Mkoa wa Katavi kama ilivyo mikoa mingine umepokea fedha zaidi ya shilingi bilioni 2.38 kwa ajili ya ujenzi wa vyumba vya madarasa 119 ya shule za sekondari maarufu madarasa ya Samia katika shule mbalimbali zilizopo katika halmashauri zote za mkoa huo. Vyumba hivyo vya madarasa vina uwezo wa kuchukua wanafunzi 5950 kukiwa na matarajio ya wanafunzi wanaoanza kidato cha kwanza katika elimu ya sekondari kuingia kwa mchepuo mmoja, yaani selection moja. Kutokana na fedha zilizotolewa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, Mkuu wa mkoa wa Katavi Mwanamvua Mrindoko anatuambia ni kwa kiasi gani fedha hizo zitapunguza changamoto ya upungufu wa madarasa.
Vyumba hivi 119 vyenye uwezo wa kuchukua wanafunzi 5950 vitamaliza kabisa tatizo la upungufu wa madarasa katika mkoa mzima wa Katavi kwenye halmashauri zetu tano. Na kwa maana hiyo, kwa mwaka huu hakuna mwanafunzi yoyote atakayefaulu ambaye atakosa au atasubiri darasa. Madarasa haya yakikamilika yataongeza idadi kwenye madarasa ambayo tulikuwa nayo, na wanafunzi wote watakaofaulu wataweza kuingia darasani kwa tarehe 1 itakayotajwa na Wizara ya Elimu kwamba tarehe hiyo ni tarehe ya kufungua shule.
Hadi sasa ujenzi wake upo katika hatua ipi na tutarajie kukamilika lini?
Katika vyumba hivyo 119, jumla ya vyumba 40 sawa na asilimia 34 viko kwenye hatua ya umaliziaji, kwa maana kwamba vimeshajengwa, vimeshapauliwa. Kwa hiyo hatua za umaliziaji ni pamoja na kupaka rangi, kupiga plasta, kuweka tiles, kuweka madirisha na milango. Kwa hiyo tayari vyumba 40 na vyumba 79 vilivyobaki vinaendelea na hatua mbalimbali, lakini vyumba vilivyo vingi viko kwenye hatua ya lenta, hatua ya kupaua na hatua ya kujenga kuta. Kwa hiyo tunaendelea vizuri na tunaamini kwamba muda ambao Mheshimiwa Rais ameutoa wa siku 75, kwa maana kuishia tarehe 15 ya mwezi Disemba 2022, tutakuwa tumekamilisha madarasa hayo. Sisi mkoa wa Katavi tumejiwekea lengo kwamba itakapofika tarehe 7 ya mwezi Disemba tuwe tumepokea madarasa yote yakiwa yamekamilika kwa asilimia 100. Nipende kumhakikishia Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwamba by tarehe 15 ambayo ametuagiza, madarasa ndani ya mkoa wa Katavi 119 yatakuwa yamekamilika kwa asilimia 100 na yakiwa na kiti na meza kwa kila darasa, viti 50 na meza 50.
Ofisa elimu mkoa wa Katavi Dr. Baganda Elpidius anatuambia baada ya uboreshaji wa miundombinu ya madarasa hali ilivyo kwa sasa ukilinganisha na miaka ya nyuma.
Ukiangalia miaka iliyopita wapi, yani zamani tulikuwa tunaweza ukachagua wanafunzi wana alama za kwenda sekondari, lakini vyumba havipo. Kwa sasa hivi hatakuwa na wanafunzi wa aina hiyo. Wanafunzi wote watakao kuwa wamepata alama za kwenda sekondari wataenda sekondari. Kwa hiyo tunatoa shukrani kubwa sana, kubwa sana. Sasa hivi labda tuombe nyinyi mtaenda kuangalia nyumba za walimu, idadi ya vyoo, vitu vya aina hiyo, viwanja vya michezo, maeneo kama hayo. Lakini kwenye vyumba wanafunzi wote watakuwa na vyumba, na hivi vyumba ninavyokuambia kikikamilika, maana yake kwamba kitakuwa kimekamilika kujengwa, kuwezekwa na madawati yako ndani. Kwa maana kazi ya mwanafunzi ni kuingia darasani. Sasa kutoa wito baada ya matokeo kwamba wanafunzi wote waliomaliza darasa la saba waendelee kujitunza vizuri, kwa sababu nafasi zipo, vyumba vipo, wajiandae kuja kufaidika na elimu bila malipo.
Baadhi ya wadau wa elimu wametoa shukrani za kipekee kwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa namna alivyowagusa katika suala zima la elimu.
Tumepewa majengo ya madarasa 4. Katika majengo haya yatatusaidia kutuondolea kiasi kikubwa cha upungufu wa madarasa. Kwa kweli tunashukuru sana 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 kwa serikali hii.
Namshukuru Samia Suluhu Hassan, asante na namwahidi tutafanya vizuri.
Tunamshukuru Mama Samia kutuongezea madarasa. Tunamwahidi kusoma kwa bidii, hatutomwangusha.
Ujenzi kama sisi mafundi tunanufaika kwa vipato vidogo vidogo ambavyo vinatusaidia. Ombi langu kwa serikali izidi kutoa ajira, pia kuongeza madarasa, na kwa sababu wanafunzi wanapitia changamoto mbalimbali, hususan labda vyoo vya shule uchache, pia madawati.
Watoto walikuwa wanasoma lakini yaani kufaulu ikakuwa ni vigumu kwa sababu ilikuwa uchache wa madarasa. Ila kwa sasa hivi tunashukuru kwa sababu wameongezea madarasa, naona hata watoto wenyewe watakuwa na bidii.
Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii yani Facebook, Instagram na Twitter. Na hii ni Daily News Digital. Mimi ni Swau Mkatambo, Katavi.